Na wabunge 188, mtazamaji, wamepiga kura ya kuongeza ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 hadi 16, huku wenzao 88 wakipinga. Katika mjadala mkali bungeni Jumatano hii jioni, kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi alisema ikiwa mswada wa fedha 2023 utapitishwa, itaashiria mwanzo wa kudidimia kwa utawala wa Kenya Kwanza. Naye basi, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Kennedy Kimani, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, hata hivyo, alitetea ushuru huo wa mafuta akisema kuwa ndio wa chini zaidi katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki.
There will be zero tolerance to corruption, and all public officers will be held accountable for their own actions and decisions. It is no longer, it wasn't me. It is no longer, I got direction. It is no longer, I didn't know. This time round, each and every public officer will be held accountable for their actions and decisions. So let us fall back to our procedures, your manuals, PFM Act, PPTA, and all laws that governs our activities that we handle every day. So corruption has become so deeply ingrained that it is even factored into the budgets of institutions, both within and outside government. Clearly, that elevated position of the public service in the achievement of Vision 2023 is under attack and threatening the moral fabric of our nation. And all of us know that this monster is really seriously becoming a challenge, and we can feel this country, this great nation of ours, is under attack, and it has totally threatened the moral fabric of our nation, and we need to face it.